Mimi naitwa John Sabwa Sagala. Hapa ni Lusara Friends Church. Kanisa hii ilianza karibu 1915 na tumeenda nayo mpaka sasa hivi. Wazee ambao walianzisha hii kanisa walienda kitambo, wakatuachia kanisa ambayo ilikuwa ya miaka mingi, lakini katika mwaka wa 2019 tukaona tuanze kujenga hii kanisa mpya ambayo sasa iko hapa ya tunaita Lusara Friends Church. Ukiangalia misingi ya kanisa Friends Church ilianzia Uingereza. Uingereza kapeleka Amerika na Mwamerika ndiye alituletea hapa mwaka wa 1902. Waamerika watatu walifika hapa, kina Chilson, Edgar Hall ndio walileta hapa, ikapandwa Kaimosi Mission. Ama kanisa wote ametoka Kaimosi, hata letu ndio naona sasa tunasema 20, I mean, 1915 ndio tukapata kanisa yetu, lakini sana sana Mwamerika ndiye alileta hapa na akaanzishia Kaimosi Mission, alafu limesambaa sana sana, unaliona Western, lakini wale ambao tuliishi Mombasa tumejitambaza huko pia, tulikuja tukafanya umissionary Mombasa. Sasa liko Tana River, liko Bura, liko hata Mwatate unaipata huko Kaloleni, Giriama huko unapata sasa Waforensi wako huko. Ni kitu ambacho kimefanyika tu hivi karibuni, lakini walipokuja wakaja Kaimosi ikawa tu ni mambo ya Western ndio ikawa hiyo, lakini tumeitambaza. Hata ukiona saa hii kanisa letu liko paga Nyeri, Embu, sasa kanisa letu liko huko na ni mambo ambayo ni mazuri. Mpaka Kwale siku hizi ukienda kule utapata wakweka wako kule, na ni kitu ambacho tunajivunia. Zamani ilikuwa tu ni Western, lakini tulipoanza mambo ya kufanya mission katika miji mingi sasa imekuwa na makanisa yetu. Katika kanisa la Friends, Mungu amenipenda. Mwanzo mwanzo nilikuwa naishi Mombasa, nikawa mlinzi wa makanisa mengi kwa viwango vingi. Nimewahi kuwa mlinzi wa kijiji cha Tudor, nimewahi kuwa mlinzi wa monthly meeting, nimewahi kuwa hata mlinzi mdogo wa yearly meeting yetu ya Nairobi. Miaka yangu nyingi sana nilikuwa Nairobi kwa sababu nilifanya kazi Nairobi. Lakini nilipokuja hapa 2012 tukaona tuanze kanisa mpya, ikaenda polepole, lakini kuanzia 2019 hapo ndio tulianza kujenga hii. Kwa hivyo nashukuru. Katika Friends Church nimekuwa baada ya kutoka Nairobi ama nilipokuwa bado Nairobi, nimekuwa mlinzi wa vijana katika Afrika nzima. Nimewahi kuwa kwa mkutano wetu unaitwa Friends World Committee for Consultation FWCC kama mlinzi wa pili ama second clerk. Nimeenda juzi, nimekuwa karani wa kanisa letu la Kenya, la Friends Church in Kenya. Nimekafanya miaka 3, halafu saa hii nimerudi nyumbani. Keveye Monthly Meeting kanichukua haraka, sasa mimi ndio presiding clerk wa Keveye Monthly Meeting, na bado tunasukuma hiyo kazi kwa vile Mungu anatupenda ndio tunafanya hizo kazi zote. Tumekuwa na furaha kwamba hii kanisa imejengwa tu na kina mama wa kijiji na usaidizi kidogo kutoka kwa monthly meeting zingine. Lusara Friends Church ni moja ya monthly kijiji cha Keveye Monthly Meeting na cha Wakali Yearly Meeting. Kwa hiyo tuna furaha kupata hii kanisa baada ya miaka karibu 5 imefika kiwango ambacho kiko. Tunashukuru Mungu maana tumejaribu sana tuwezavyo, tumefika pale ambapo tumeiwezesha. Tunashukuru wazee ambao walianzisha hii kanisa miaka vile nimesema 2019. Tumekuwa na kanisa karibu tatu kwa hii compound. Kwanza ilikuwa ya nyasi, ya pili ikaja ikatuendea, lakini watu wa neema wakasema imekuwa kuukuu itatuangukia, ndio tumeanza kuanza kujenga hii ambayo tunaona sasa hivi sasa. Kanisa la Friends ina faith and practice zao, wana njia ambazo wanafanya kuabudu na zingine zina mambo yao. Kwa hivyo yetu iko tofauti kidogo, maana Friends Church katika ubatizo wao hawaweki mtu kwa maji, lakini unapata vitu kanisa zingine paka wasipokuweka kwa maji wataweka kwa kichwa kidogo, mambo kama hayo. Lakini sisi tunaamini kile ambacho kiko ndani ya roho yako ndio kina cha Mungu, Mungu anatambua, sio mambo ya nje nje ama kuvaa uniform. Friends Church haiko nayo sana. Ingawa Siku hizi tumekuwa na maendeleo mazuri. Nairobi sasa tuna secondary school moja ya Waquakers ambayo iko Dandora sasa, na bado tuna matumaini ya kupanua hata kule Kwale tuwe na shule za Quakers.